Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lam ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tukiwa katika daura ama darasa linalohusiana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masuala ya uchumi katika Uislamu. Ukiangalia katika misingi na katika ufafanuzi wa masuala ya kiuchumi, ni mlango ambao umekusanya mambo mengi yanayohusiana na upande wa iktisadi al-Islami na iktisad au uchumi katika mandhur au katika mafhum ya Kiislam ni jambo ambalo lilianza katika fajri al-Islam. Yani nikizungumza fajri al-Islam, tangu Uislamu ukianza, na kwa ajili hiyo utapata kwamba ukiangalia katika vitabu vyote vya fiqh al-muasir vinazungumzia, au utapata kuna mlango ambao unazungumzia yani bab fiqh al-muamalat, au katika vitabu kadima vikizungumzia kitabu al-amwal, na hii ndio fiqh al-muamalat. Kitabu al-amwal inazungumzia katika fiqh al-muamalat inayoambatana na kuuza na kununua, hukumu gani za kuuza na hukumu gani za kununua. Je, mtu yampasa awe vipi katika kununua na kuuza? Kwa hivyo hii suala hili lote linaingiliana na uchumi wa Kiislamu, na uchumi kwa jumla unaambatana, yani tukizungumzia masala ya kiuchumi kwa jumla inaambatana ya kwamba kuna nchi au masala yanayohusiana na nchi, ndio uchumi wa nchi, na uchumi ule wa nchi unakuwa kwamba wale wenye, yani serikali ndio wenye kusimamia masuala ya kibiashara, ndio uchumi unaoambatana na nchi. Kisha alafu kuna uchumi mwingine ni uchumi makhsus, yani ambao ni privatization. Privatization ni private companies ambazo yale mashirika yale ni mashirika ya kibinafsi ambao mashirika yale yanasaidia serikali katika kiuchumi. Na kuna sehemu ya tatu inayoambatana na muassasat alkhairia ambayo ni charities, na mara nyingi hapo ndio utaona kwamba kuna suala la zaka linaingia hapo katika Islamic Social Finance au katika mambo ya takaful alijtimai au namna ya kusimamia upande wa kijamii au uchumi wa kijamii katika kusimamia masuala ya kijamii. Kwa hivyo katika upande huo itaingia masuala ya zaka, masala ambayo yanahusiana na waqf, na masala yanahusiana na sadaqat, na masala yanahusiana katika tabarruat alkhairia, yale mambo ambayo mtu anatoa kwa njia ya khairi. Lakini tukija katika suala la uchumi kwa jumla, ni tatawur al-iqtisadi ilianza tangu wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tutamjua vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunamjua yani mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, katajiran, kama mwana biashara. Na mafhumu haya yanaingia katika watu wengi. Wakati mwingine nakumbuka tumehudhuria katika kikao, katika vikao vya nchi, na tukapata miongoni mwa Waislamu wanaosimamia yani taasisi kama zile, wanasema yeye walikuwa wakisomeshwa katika madaris au katika katika sehemu za kufundishwa hizi madrasa za Kiislamu.
lakini anaambiwa kwamba tijara si kitu cha halali. Yani mafhum ipo kwa watu na mpaka leo. Kwa hivyo, lakini hapa sisi tutaka kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa vipi katika njia ya biashara. Kwa hivyo tutamchukua mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katajira. Najua katika mafunzo mengine ya sera yanamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaqaid, kama kiongozi. Anamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanabiyan wa rasulan. Wanamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile kama yeye ni rahmatan lil alamin, ni mjumbe ambaye ametumilizwa iwe ni rahma kwa waumini katika kila namna. Yani rahma lil alamin, si hakutu kwamba haikusemwa arrahma, nisema rahma katika njia ya nakira ambayo yani jamii katika mambo mengi ambayo yanahusiana na ule utukufu wa rahma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyempa yeye bwana wetu. Kwa hivyo twapata suala la Bwana Mtume wa sallam kuwa yeye ni tajir, ni maruf anna Rasul sallallahu alaihi wasallam nashaa fi Makka, katika kukua kwake tatawurihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikulia Makka. Na tunajua hapa tuna vigawanyo vitatu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla al-bi'tha, kabla hajatumilizwa, na kuna yani Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-bi'tha, katika baada ya kutumilizwa na kupawa utume na kupawa wahi, akiwa katika ni fatra al-makkiya, akiwa yuko Makka. Kwa hivyo nashaa ar-rasul yani fi Makka, na kisha kuna fatra ya tatu ambayo ni ya Madina, ni fatra nyingine ya tatawur za ahkam shar'iyya na tatawur za ahkam zinazohusiana na masala mengi ya kisheria za uqud na mengineyo ambayo yamo ndani ya Qur'ani na yamo ndani ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sira nabawiya na katika ahadith asharifa. Kwa hivyo tupata kwa ufupi ni kwamba yani fatra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kabla hajatumilizwa na pale atakapokuwa Mtume akiwa Makka kwa miaka 13 na alipogura kwenda Madina vile vile ikawa ni miaka 10 ya miaka ile ambayo ni miaka ya ahkam, hukmu za kisheria na kujenga mabadi na zile hukmu ambazo zimekuja ndani ya Qur'an. Kwa hiyo utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam nasha fi Makka, na Makka wakati ule ilikuwa inajulikana kama Madina al-Kubra fi jazirat al-Arab, ilikuwa inajulikana ni mji mkubwa katika yani sehemu ya nchi za Kiarabu. Na mji ule wa Makka, mbali ya kwamba ni mji ambao ni Al-Madina Al-Muqaddasa, ni mji mtukufu wa Madina, yani katika afwan, katika mji wa Makka inavyojulikana ni mji mtakatifu, kama vile Madina katika maratib Makka inakuwa juu, kisha inakuja yani mji wa Madina. Kwa hivyo tupata ya kwamba katika mji wa Makka ulikuwa na harakati nyingi, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-saif. Kulikuwa na rihla mbili maarufu zikifanyika katika Jaziratul Arab, na hasa hasa ikifanyika katika Quraish. Kanat li Quraishin rihlatani thabitatan, katika zile rihla mbili ambazo ni rihla za kibiashara, ihdahuma fi shita, moja ikifanyika wakati wa baridi, ila al-Yaman, lianna al-Yaman adfa, ilikuwa Yaman ni bora katika masuala ya kitijara. Kwa hivyo vile vile tupata mji wa Yaman unarudi kabla al-ba'tha na kabla ya kutumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa na harakati za kitijara za kibiashara, na ndio sasa tunaona matatizo mengi yanayowakumba watu kutoka Yaman na kugura Yaman, na yale matatizo yote yamejengwa na kabla ya Uislamu, nguvu zilizokuwepo Yemen, na vile vile harakati za kidini, za harakati za iktisadi, harakati yani asiasia zilizokuwa katika mji kama ule, za kisiasa na vile vile harakati ambazo zitakuwa ni ijtimaia na iktisadia, ziraia katika yani sehemu ambazo zinajulikana. Mimi nilizuru katika miji, nikaenda Sanaa na nikaona kwamba vipi yani ardhi ziko na rutuba na kuna mambo mengi ambayo yanafaidisha umma na yanaweza kufaidisha katika zile tharawat, katika zile mali walizonazo. Kwa hivyo masuala haya yalianza kabla al-bi'tha, kabla kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi rihla zinazojulikana. Wathania, na rihla thania ilikuwa ni rihla yani bisaif ila Sham. Zile rihla nyingine ilikuwa ni kwenda Sham. Kwa hivyo watu wa Madina, watu wa Makka wakikutana na kisha wakienda katika yani sehemu kama zile, yenda Yaman na vile vile kwenda Sham, wakichukua bidhaa tofauti tofauti na kwenda kuziuza na kuleta ribhi, kuchukua vitu vya sehemu vile na kwenda hivi. Na vile vile tunapata katika faida zinazopatikana katika zile rihlat mpaka yani wakati ulipofaradhisha haji katika zile nguzo za Uislamu, ni kwamba ikawa jambo lile linaendelea mpaka sasa, yani liyashhadu manafia lahum, watu waende Makka wende wakashuhudie manufaa yao. Kwa hivyo katika manafia kama alivyosema Ibn Abbas, kuna manafia ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, kuna manufaa ya kidini na vile vile manufaa ya kidunia. Katika manufaa al-ukhrawiyya, manufaa ya kiakhira ni manufaa yanayohusiana na iman na tatawur imania, lakini katika manufaa ambayo ni ya kidunia ni katika harakati al-iqtisadia kama tunavyoona na kama tunavyosikia. Kwa hivyo hilo ni suala ambalo tunaliona lilijitokeza, na ndio maana yani katika yani jaa Hashim, yani walamma jaa Hashim ibn Abd Manaf sayyid Quraish, alipokuja huyu Hashim ambaye ni Hashim ibn Abd Manaf katika kizazi vile vile cha Quraish ambao ni sayyid Quraish, amara binawi min at-takaful al-iqtisadi al-ijtimai. Sisi leo tunazungumzia katika ulimwengu kuhusiana na mambo ya takaful na yani masala ya takaful ambayo tunaweza tukaweka mfumo wa takaful ni yale mambo yanayofanyika sasa katika masala ya at-takaful al-islami au at-ta'min al-islami, namna ya zile takaful au kusimamia au contributions, yani mchango unaofanyika katika masuala ya kusimamia. Ndio leo kulingana na insurance ina mitihani kuinsure kitu katika mambo ya kihealthy au mambo ya ki mwili au yani mambo ya magari ambayo tunayo na mambo mengineyo, ni masala ambayo yana shubha, lakini alhamdulillah watu wamekaa chini na ulimwenguni wakaanzisha mashirika haya ya takaful ili kuweza kuwa ni badilan au iwe ni sheria compliant, yanafata ile misingi na guidelines yale zile ambazo zinaambatana na sheria. Ndio maana kuna haja watu kugura katika mifumo ambayo ni ya iktisadi ghairi islami ila iktisadi alislami, katika mifumo ambayo ipo. Na leo alhamdulillah tukizungumzia iktisadi alislami, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni iktisadi kulingana ya yani iktisadi alfardiya au alfardi, yani iktisadi kwa njia ya ubinafsi. Mtu atasema atauza na nini na atamfuata Mtume wa sallam, au atasema silaa hii, yani innama albay'u bitaradhi, kama anavyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bei kuuza na kununua ni katika ridha, huwezi kuchukua kitu ukalazimishwa mpaka kupatikane illa antaradhi ankum, upate kuwa muridhiane katika ile yani ridha ya kuuza na kununua. Kwa hivyo katika hii ni misingi, na katika zile khasais au yani ile misingi ambayo imewekwa katika Uislamu kujua kwamba sifa gani ni sifa za iktisadi alislami. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijulikana na Almadina at-Tijariya al-Kubra fi Jazirat al-Arab, ilikuwa ni Madina hii ambayo ni mji wa Makka. Waqad kharaja sallallahu alaihi wasallam ma'a qawafil Quraish, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi rihla ambazo tumezizungumzia Rihlat ash-shitai was-saif. Mtume wa sallam alitoka na hizi qawafila ambao ni expeditions au ni yani atwaje ya ni mkusanyiko wa wanabiashara kuelekea katika sehemu tofauti tofauti. Na indama kana umrihi yatarawaha baina at-tasi'a wa-thaniya ashara, baina umri wake ikiwa baina miaka 9 na miaka 12. Ukiangalia umri huo ni umri mdogo leo. Leo hii ukimpata kijana katika umri wa miaka 10 mpaka 15 anazungumzia au anafanya masuala ya kiuchumi, tunashangaa ulimwengu watamtoa katika vyombo vya habari. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa shajijenga katika fikra za tijara, na sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejijenga katika masala ya kibiashara. Badaat ma'ahu bidayatin mubakkira, alianza wakati akiwa yuko katika umri mdogo, na taathuran, na vile vile kuathirika na albia na ile mazingara allati yaishu fiha, ambayo alikuwa akiishi mazingara yale, kama tulivyosema ya kwamba katika hizi rihla ambazo zimezungumzwa katika vitabu tofauti tofauti, na vile vile wanazuoni wamezungumzia masuala haya kwa urefu, kuwa kwamba yani hali aliyokulia nayo. Walakin ma mayazahu sallallahu alayhi wasallam, katika mambo ambayo yalimfanya yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye ni bora zaidi kuliko wengine, an ghairihi min at-tujari, yalikuwa ni mambo yanayofuatia, mambo mengi ambayo yalimfanya yeye kuwa ni bora kuliko mwingine. Tunazungumzia haya kama ni mabadi au ni kama misingi, na pia vile vile mambo haya ambayo yaliyomfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tamyiz ya kuwa yeye ni bora kuliko wengineo, ni mambo ambayo lau twayaleta katika yani mfumo wetu wa kisasa katika iktisad yani almuasir, tutapata ya kwamba ni katika mikakati ya wanabiashara wa kilimwengu wanayotumia. Jambo la kwanza ni sum'atun tijariyatun tayyiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika yani mtu ambaye ana sifa yani za kibiashara nzuri zinazosifika. Yani jambo la kwanza linalojitokeza katika hapo ni sifa ya amana na uaminifu. Ni sabilu najah, yani attajir, ni miongoni mwa njia muhimu sana katika tajiri au yule mwenye kufanya biashara au yule mwenye kujihusisha na kuuza na kununua kuwa nayo, yule mwenye himma ya kujiingiza katika yani soko awe na tabia kama hiyo. Wa ahamu ra'su mali yastathmiruhu fi tijara, na ni miongoni mwa rasilimali ya kwanza mtu ambaye anaweza kuizalisha katika biashara au anaweza kuwekeza. Kwa hivyo ni wekezo kubwa sana mtu kuwa na uaminifu. Fa idha ijtamaa maa al-amana was-sidqi, pindi uaminifu na ukweli unapo kubaliana au unapowiana, tawafarat al-ardhiya at-tijariya as-salima, ndio pale yani utapata ya kwamba umeweka njia nzuri ya biashara na yenye masuala mazuri ya uaminifu. Wa huwa majtamaa lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mambo ya ambayo ni built in, yamo ndani ya yani yalimvaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kabla risala bisadiq al-amin. Na twapata ya kwamba haya yote yalitokea kabla hajatumilizwa, na hivi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtayarisha yeye kuwa kiongozi wa walimwengu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukumtumiliza Bwana Mtume Muhammad sallam isipokuwa tulimtumiliza yeye kuwa ni rahma, ni rehema kwa walimwengu. Kwa hivyo ile rehma ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika malezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtayarisha na kumjenga. Tumpata kwamba Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjenga, akasema wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili alahadith.
Alimjenga Yusuf alayhi salam kuwa ni mwenye kutafsiri ndoto. Alipomwambia babake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Alipoota ndoto babake akamwambia, la taqsus ruyaka ala ikhwatika, usiwaelezee ndugu zako hii ndoto uliyoiona. Fayakidu laka kaidan, watakufanyia ukaidi hawa. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui ambaye yuko wazi. Kwa nini? Kwa sababu anakuonyesha mambo ambayo yanakutoa katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Yusuf alijengwa, kutayarishwa. Kadhalika yajtabika rabbuka, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastafik wa yakhtarak, wewe ili uje kuja kutatua matatizo ya ndoto. Wa yuallimuka min ta'wili alahadith, na kukufunza na kukujuza na kukuelimisha namna ya tafsiri ya ndoto kama ilivyokuwa katika suratu Yusuf. Hivi hivi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijengwa katika hali ya uaminifu kabla al-bi'tha, kabla hajatumilizwa. Ndio pale alipokuja na ujumbe ya kuelezea, kuja na risala, kuambia mimi leo nikiwa, alipowakusanya Makoreishi akiwaelezea ya kwamba leo hii ikiwa mimi nitawaambia kitu mutanisikiliza? Wanambia ndio, tutakusikiliza. Kwa nini? Wao wenyewe wakasema kwamba tunashuhudia hujasema urongo, tunashuhudia wewe ni mwaminifu. Luqiba bil amin qabla al-ba'tha, alipawa jina la uaminifu na akawa yani yulaqab bil amin kabla madha, kabla al-bi'tha. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kilimfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume ambaye amejengwa kabla al-ba'tha, na alipoingia na akawaelezea, lakini Makuraish kwa inad wakasema tabba laka ya Muhammad, yani ameangamia kwa sababu amewajulisha jambo ambalo ni zito la kuwa yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na suala hilo ni zito kwa Makuraish, walitamani kutoke mwingine asiyekuwa mtume. Kwa hivyo alijengwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hizi sifa ambazo zilikuwa ni miongoni mwa sifat hamida ambazo ni zenye manufaa na zenye nzuri za kumjenga yeye ili kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni sifa ya hizi ndiyo sifa ambazo zinamtaka mwanabiashara awe anazo. Kwa hivyo utapata kuna athari wadhihun ala almujtama atijari. Sifa kama hizi zina athari ya wazi kwa wale ambao wanaojihusisha na biashara. Wadaha dhalika au wadaha dhalika fi dhawi sirati nabii sallallahu alayhi wasallam, zimeelezewa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo jambo lingine tunalolipata ni dhakaun wa maharatun fi tijara, yani wazungu wanasema ni sharpness au abqari, yani smartness, mtu kuwa ana ni dhaki, yani ana uwerevu wa maharatun. Mahara ni skills, yani mtu kuwa na tajarub na kuwa na uzoefu, kwa sababu ni vitu ambavyo walivyovianza fi tijara, katika masuala ya kuuza na kununua katika biashara. Na ndio katika hali kama hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na, yani kabla utume ni vitu alivyovianza. Niambie leo mtu akimakinika katika kitu kwa sin miaka ya 10, akifika miaka 40 kitu kama kile yuwa katika hali gani? Apawe ujumbe na utume mtu kama yule yuwa vipi? Ndio utapata ya kwamba wale wenye kupinga tijara, iktisadi, almasarifu alislamia, Islamic financial yani systems au albunuki alislamia au zile Islamic banks ambazo zimejitokeza, wana kidogo kuna mushkil katika suala kama hili, kwa sababu zile baramij na ile yani atwaje yani zile yale mabadi na vile wanavyofuata zile hukumu za kisheria nyingi wamezitoa katika ile misingi ambayo imezungumzwa katika kutub alfiqhiyya, katika vitabu vya fiqh au Islamic jurisprudence ambayo inazungumzia masuala haya. Watu wakati mwingine wanaingiwa na wahka na kujitolea maneno bila ilmin. Jambo hili sijui mambo haya. Ukizungumzia masuala ya mudharaba, musharaka, hivi ni vitu kina al-aimma al-mabsut katika vitabu vyote vya fiqh wamezungumzia masala kama haya. Ni sisi kuyaangalia, je, kuna upungufu gani katika masuala haya, ili tuweze kuyatatua na tuweze kufanya buhuth, tuweze kuyabadilisha. Lakini ikiwa tutakuja na fikra ya kukataa kila jipya linalokuja, inakuwa sisi hatuna nafasi ya ijtihad, hatuna nafasi ya kubuni na kutoa vitu ambavyo vimejengwa na maqasid ash-sharia au makusudio ya sheria, kama alivyosema al-Imam Ash-Shatibiyya katika kutub au katika kitabu ambacho kinaozungumzia masala ya maqasid au higher objectives of Islamic law, aliposema kwamba maqasid huwa ma la budda minhu fi qiyami masalih ad-din wa dunya, yani makusudio ya sheria ni yale ambayo yani ni lazima, la budda minhu, ni lazima yafanyike katika masalih ad-din wa dunya, katika maslaha ya dini na vile vile ya kidunia. Kwa hivyo tupata njia gani ikiwa sisi tunazungumzia katika suala la kuzuilia maslaha? Kitu gani? Idhan madha yakun? Kun mafsada. Tukisema tumekaa tunazuia maslaha, tukizuia maslaha inakuwa ni yani kuna patikana mafsada, ufisadi. Na tunapozuilia mafsada inapatikana maslaha. Kwa hivyo maslaha ni lazima katika mambo, yani kusimamisha mambo ya kidini na vile vile ya kidunia, kama ilivyokuja katika misingi ya kisheria. Na ndio wanazuoni wa maqasid wakazungumzia kwamba Uislamu umekuja katika hifdhu madha, hifdhu almal, katika miongoni mwa maqasid, na babu almaqasid maftuhan, mlango wa maqasid uko wazi katika namna ya kuendeleza kuangalia mambo ambayo la budda minhu fi qiyam masalih ad-dini wa dunya, ni lazima yapatikane katika kusimamisha maslaha ya kidini na kidunia. Kwa hivyo tupata dhakaun wa maharatun fi tijara ilikuwa imemjenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana alikuwa ana dhakaun shadid wa mahara. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni very smart, ile namna na uslub ukisoma katika fiqh, na ni milango ambayo ni muhimu pia tuyadadili. Tumezungumzia qadha hii, tunataka tuzungumzie katika masala ya fiqh al-muamalat au mabadi al-iqtisadi, misingi ya uchumi katika mandhuri ya Kiislamu. Haya ni mambo ambayo yatakana pia tuzungumzie. Masala gani yanayozungumzia katika milango ya taqdim au fiqh al-awlawiyya, yani fiqh of priorities, kuangalia vitu gani ni priority kuliko vingine, kuna jambo gani ambalo linakadimishwa kuliko lingine. Ndio maana wengine wanauliza, yani huona katika bunuk hizi kuna arraqaba shar'iyya, sheria boards ambazo ni supervisory kamati. Wengine huuliza hizi supervisory sheria board kazi yake ni nini? Watu huona wasema wale wahalalisha kila kitu. La, kuna misingi, kuna namna wanakaa chini, kuna masala yanahusiana na masala ya kibank, ya idara operations. Je, zile idara inachukuliwa vipi? Kuna jambo gani ambalo la dhuru katika maneno yanayozungumzwa? Kuna masala yanayohusiana na al-aqd, zile sales au contracts. Unasema contract ile je, ni ya kununua na kuuza ama contract ile ni ya tabarru au ni ya muamalat katika masala mengine? Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo misingi ya kisheria ya iktisad ni lazima tuweze kuyafahamu, yaweze kuleta yani ile mifumo. Kwa hivyo tupata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dhaka na katika ubunifu, yani tunazungumza mambo innovative, yani tijara inajengwa katika hali ile. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika am akasema kwamba wahalla Allahu al-bai'a wa harrama madha ar-riba. Kwa hivyo tupata wale wanazuoni wa qawaid wakaja na dhawabit wakasema al-aslu fi al-muamalat madha al-ibaha, tofauti na ibadat.
Katika legal maxims, katika zile qawaid alfiqhiyya, kaida za kifiqhi zinazozungumza extract katika masala ya kifiqhi, katika ibadat wasema aslu au asli katika mambo yote ya ibada ni at-tahrim, kwa sababu ibada ni mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie kwamba ibada hii iwe ni sharia au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akisema aqimu sala wa atu zaka, ni amri ambayo al-amr yufidu alwujub, kitu cha wajib, kwa sababu imekuja aqim antum almuslimun na sala, kisha zaka na mengineo mengine ambayo yamezungumzwa. Kuna baadhi al-umur au al-awamir zinaingia baadhi, kama vile walivyozungumza wanazuoni wa kiusul kwamba zingine zinakuja katika hali ya mandub, jambo linalopendekeza, lakini kuna nyingine al-awamir kama hii ya iqamati sala na zaka inaamrisha ni wajibun. Kwa hivyo katika masala kama haya ni masala ya ibada, na vile vile yanazungumzia fiqh madha al-ibadat, kwamba al-aslu fi al-ibadat huwa madha at-tahrim, haram, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelezee. Kwa hiyo zile ibada zote ambazo watu huzifanya ikiwa hazikutoka tawqifia kutoka kwa Qur'ani au Sunna, basi zinakuwa ni kharij min ittibaa kama ilivyokuja katika mafunzo. Na suala lingine, watu wengine pia huwa na munakasha wakasema tupata aya nyingi zilizokuja katika Qur'ani za ibadat. Mimi husema ya kwamba la, aya nyingi zilizo, yani watu wanasema aya nyingi katika Qur'ani ni za muamalat, afwan, si ibadat, yani ayat za muamalat. Mimi nikasema la, kulingana na Qur'ani utakayoifuatilia mwanzo Al-Fatiha ila an-Nas, ayat nyingi zinazungumzia ibada. Zile ayati zinazozungumzia muamalat pia ni aya ambazo zinaingia katika ibadat, kwa sababu muamalat pia ni ibada. Kama mfano aziwaj inaingia katika muamalat, lakini ukifanya mtu akifanya nikah ni nini? Ni ibada, kwa sababu inakuja katika amri wa ankihu al-ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Kwa hivyo katika ayat nyingi katika Qur'ani zilizokuja zimezungumzia muamalat, na hata zile za ibadat zimezungumzia ibadat, afwan, zile ayat zimezungumzia ibadat akthar min muamalat. Hata zile ayati za muamalat zinaingia katika ayat za ibadat, kwa sababu muamalat ni ibadat kama ilivyokuja katika mafundisho ya Qur'ani na Sunna an-Nabawiyya. Kwa hivyo twapata yani mafunzo haya yamezungumzwa na kuna yani mambo mengi ambayo yamezungumzwa katika vitabu vya fiqh na vile vile katika sira an-Nabawiyya. Jambo lingine ni atijaria wa fahamu tujar, ni biashara na kufahamu wale wenye kufanya biashara. Wa qissatuhu sallallahu alayhi wasallam ma'a tajir, tupata Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na akitaamaliana na wale wenye kufanya biashara au mwana biashara, alladhi yaghushu mashhura, yule ambaye alikuwa akifanya ghish. Ghish ni kudanganya katika yani biashara. Faqad rawa Abu Huraira, hakika Abu Huraira amepokea hadithi hii radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba man ghashana falaysa minna, katika ile hadithi ambao amezungumzia Bwana Mtume wa sallam, yoyote atakayefanya ghishi katika biashara si katika sisi, rawahu Muslim. Na haya ndio matatizo makubwa, matatizo mengi katika ulimwengu wa kibiashara, na kama yalivyozungumzwa na kama yaliyomo katika ulimwengu wetu. Na utapata ya kwamba ndio maana mara nyingi husema kwamba yani hii hali ya watu kukuja na Islamic institutions au financial institutions, kuja na hizi taasisi za Kiislamu za kibiashara na za kifedha ni muhimu ili kupigana vita na zile taasisi zingine ambazo zina mikakati mingi. Na tukizungumzia yale mikakati na misingi inayoambatana na biashara, Na hizi banki ambazo ni banki za Kiislamu, hatuangalii suala la profit peke yake ama interest inayozungumzwa. Tukaja na kauli tusema hawa wamebadilika tu wakaika profit wakabadilisha jina kama watu wanavyodai. Sisi tunaangalia ya kwamba ule mfumo wa iktisadi alislami ni process, it's a means, ni njia na ni mfumo wa kufuatwa bidika, kwa umakinifu, kuangalia njia gani iliyotumika. Ndio mifano wanazuoni hutoa mara nyingi, yani tukienda katika yani kuku wanaochinjwa, tutoa mfano hapa Kenya ama bara la Afrika ama Afrika Mashariki, kuna sehemu nyingi wanachinja kuku, lakini kuku yule yule anaweza ikwa pale ukaambiwa kuku huyu hakuchinjwa Kiislamu. Wewe kama Muislamu utajiondoa hapo haraka sana, lakini ukiambiwa huyu kuku huyu amechinjwa Kiislamu ni halali, utakuwa kuku yule yule alikaangwa akawa mzuri na huyu yuko vile vile, wewe utamchukua huyu. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu ile process iliyotumika. Kwa hivyo katika njia hizi hizi tusiangalie end results, tuangalie ile process yatumika ni hivi. Ni process gani ambayo, means gani iliyotumika katika mifumo kama hii ya iktisad alislami. Na ndio utapata ya kwamba katika ghishi ni mlango mkubwa ambao unatumika, na katika ile milango ambayo yatumika ya kwamba tutajua vipi mfumo unaotumika huu wa tijara ya Kiislamu ni wa kisawa, au ile taasisi za Kiislamu za kifedha zinatumika njia gani, zile centers za kifedha za Kiislamu tutajua vipi? Jambo la kwanza iwe kwamba zinajitoa katika riba. Jambo la pili ziwe hazijihusishi na masuala ya gambling, ya masuala ya pata potea, au masuala ya ambayo yanatumika katika upande wa watu kufanya vitu ambavyo ni vya haviko katika ile misingi. Jambo la tatu ni masuala ambayo yanahusiana na gharar. Gharar ni uncertainty, kufanya kitu au kuuza kitu ambacho hakijulikani. Kuna mambo yani wanazuoni wanaketi katika vitu vingine kukubalika kulingana na masuala ya kilimwengu, lakini ina mikakati gani inayotumika kama ilivyotumika kifiki na watu kuketi na kuyafuatilia. Kwa hiyo masala ya gharar mfano wake ni kama mtu kuuza samaki walioko baharini. Nakwambia mimi nakuuzia samaki, watoa wasfu ya samaki na wewe hujamshika yule samaki, yuko baharini. Kwa hivyo hiyo inaingia katika gharar ambayo ni uncertainty, yule samaki yule hatumjui. Ukiniuzia nini muone nipate wasfi wa yule samaki. Na ndio maana katika mambo ya biashara yameingia sasa, mtu anauziwa kitu hajakiona. Ndio maana ni ukione na uwe na ijabi na kabuli katika ile misingi ambayo anazungumziwa katika masala ya iktisadi. Kwa hivyo katika swala hili ni muhimu, ambayo ni katika masuala yanayotokea katika ulimwengu wa iktisadi alislami. Na ndio utapata ya kwamba mafunzo haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea na akatuelezea na akatupa katika ahadith na katika yale mafunzo ambayo yanaelezewa ndani ya vitabu vya fiqh. Na tutapata vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yani namna ya kutoa katika namna albay' washara, kuuza na kununua. Kana min akhlaqi nabii sallallahu alayhi wasallam, tabia aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fil bai'i washara, katika kuuza na kununua. Imepokewa kwa Ibn Umar kwamba radhiyallahu anhuma yaqul, yani asema ya kwamba kunna maa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi safarin, katika safari. Fakuntu ala naqa saghiratan, na yeye alikuwa katika naqa ni mnyama ambaye ngamia amepanda katika ngamia ambaye ni mdogo li Umar, na fakana Na alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayataqaddama amama, akawa yeye mara anaenda mbele anarudi nyuma, na thumma yataqaddam, na akawa mara anaenda mbele mara anarudi nyuma katika msafara kama huo. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akaelezea yani masala haya ambayo yanahusiana na yani mambo ya kununua na kuuza, na akaelezea kwa urefu haswa katika masala ya kuuza na kununua na albei, kwamba albei bitaradhi, kununua na kuuza na biashara yoyote mpaka kupatikane ridha katika masala kama haya. Na vile vile suala lingine ambalo linahusika na masuala haya kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea katika Qur'ani ya kwamba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahalalisha ku biashara, yani katika suala la kuuza na kununua, wa harrama riba, na akaharamisha riba, kwa sababu ya riba inaingia katika mlango wa unyanyasaji katika kumzidishia au kumpunguzia yule mtu ambaye unafanya naye biashara. Kwa hivyo katika masala kama haya ya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa yanayoambatana na uchumi, ni mafunzo mazuri ambayo vile vile tutapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali katika kuuza na kununua, yani kuna athar tatbiqi dhalika ijtimaiyan, kuna athari ambazo alizikuwa Bwana Mtume wa sallam akizifanya katika hali ya kijamii, kutabikisha hali kama zile. Na twapata vile vile wasiyatuhu sallallahu alayhi wasallam bilbirri wasidqi wasadaqa, katika hali ya wema, kufanya mema, wataawanu ala albirri wattaqwa, na vile vile katika hali ya ukweli na vile vile hali ya sadaqa. Ile ile biashara hapo hapo kutakuwa na sadaqa, hapo hapo katika biashara kutakuwa na zaka, katika biashara hiyo hiyo kunapatikana vile vile alwaqfu, au kunapatikana mambo ya khairati mengine ambayo yanapatikana katika biashara kama ile. Ausa nabii sallallahu alayhi wasallam at-tujar, aliwahusia Bwana Mtume Muhammad sallam wale wenye kufanya biashara, fi bai'ihim, katika biashara yao, bilbirri, katika kufanya wema, wasidqi, na vile vile kusema kweli, wasadaqa, na vile vile katika kutoa sadaka ili kusafisha ile mali walionayo, kwa sababu mali kuifanya zakawat au sadaqat huwa unaisafisha ile mali unaisafisha. Inna salata sakanun lahum, na ile zaka tutahhiruhum wa tuzakkihim, ile zaka inatahirisha na vile vile inasafisha katika ile mali ambayo yule mwanabiashara anaifanya au mwanabiashara anatumika katika mali kama. Kwa hivyo bwana, katika kuwahusia wale matajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albayani bil khiyar ma lam yatafarraqa, yani wale wanabiashara wawili wana khiyar katika kuchukua kile kitu au kukiacha, ma lam yatafarraqa, maadamu hawajaondoka katika ile sehemu ambayo wanauza au wananunua au wako katika njia ya kuuziana. Kwa hivyo hiyo yote inaingia ya kwamba lazima kuwe na uaminifu na kuwe na zile wasfu ziwe ni za kweli ambazo zimezungumza. Ndio maana tutakuja insha Allah tuzungumzie katika masala ambayo yanahusiana na zile yani hukumu za kisheria zinazoambatana na hukumu za biashara, hukumu za kununua, kuna ahkam gani? Kwa hivyo katika hali kama hii, fa in saddaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, hakika hawa watu wawili wana biashara wawili, fa in saddaqa, watakapo sema kweli katika biashara yao, Wakaelezeana kwamba biashara yangu iko hivi na hivi, na kuuzia gari linakosa 1 2 3 4 5. Na haya ndio mambo ambayo yanafanyika katika mujtamaa wa Kiislamu. Na kuuzia nyumba ina tatizo hii na hili, kumbe ina crack ndani yake, haelezei. Kwa hivyo fa in saddaqa wa bayyana, wakaelezeana kiubainifu, yani naga ubaga kwamba kosa liko hapa ama kuna 1 2 3, ulielezee. Burika lahuma fi bai'ihima, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwabariki katika biashara yao. Kwa hivyo vile vile biashara, kuuza na kununua kunaambatana na baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima, na pindi watakapo nyamazia yale makosa na wakadanganya, basi ile baraka inatolewa katika ile biashara kama ile. Hii ni hadith muttafaqun alayhi, mnaweza kuiangalia katika Bukhari na Muslim, inayozungumzia masala haya ambayo ni muhimu katika mujtamaa wa Kiislamu, na tukiweka katika fiqhul waqi', katika mambo yanayotokea kwa jamii, watu wanaouziana, wanavyonuniana, wanavyouza vitu ambavyo sivyo. Unaweza ukaitisha kitu, ukiangalia ule wasfi si wa kweli. Kwa hivyo hapo yule mwenye kukubali kitu kama kile, mwenye kuletewa ni lazima ni akiregeshe maadamu hakukubali, na wewe uliokiuza basi ni lazima usikilize yule mwenzako ikiwa hukumuelezea zile illa ambazo mlizoziona au ulizozielezea katika biashara kama hii. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza katika masuala kama haya. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo pia ni jambo lielimishwe na jamii, na jamii waweze kufahamu, misikiti iweze kufahamu ya kwamba biashara ni kitu ambacho lazima kiwe na uwazi. Leo hii kuna mambo mengi ambayo yanahusiana. Ulimwengu saizi umeingia katika ulimwengu wa tenders. Kuna mambo mengi yatokea, huwezi kupawa tenda kibiashara mpaka utoe ghishi. Na haya ni mambo ambayo yamo kwa jamii. Biashara fulani huwezi kuipata mpaka utoe kiwango gani cha pesa. Yule atakayetoa kingi ndio atapata biashara. Kwa hivyo je, tunaingia katika fa in saddaqa wa bayyana, yani wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Je, ile baraka ya biashara tunaipata katika masala kama haya? Je, mtu kukimbilia kitu kwa kuhonga akakipata kitu kama kile, kuna baraka katika ndani yake? Leo tumejengwa katika hali kama hii na tunapata sehemu nyingi za biashara, biashara baina ya jamii na nchi, biashara baina ya yani fardi na serikali, baina ya mashirika, baina ya watu na watu. Hapa hapa watu wanaweza kukubaliana kununua nyumba na kukubaliana, akija mwingine na sa'ir na bei na biashara au na pato zaidi, unamwacha yule, unaenda vile. Lao akikupa kitu unakikataa cha huyu. Kwa hivyo imekuwa paka katika masala ya kisheria, mambo ya muamalat, jambo fulani, mambo ya wiratha. Mtu fulani anataka yeye awe ndio administrator, anaenda anahonga, anakuwa administrator kusimamia yani properties za familia, na huku anawanyanyasa wengine. Haya ndio mambo ambayo yako yaweze kuzungumzwa katika jamii ili tuweze kufahamu swala kama hili ni swala ambalo limo katika yani kinyume na sheria na katika misingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibainisha katika usul al-bay' wa-shara, kama ilivyokuja katika yale mabade al-iqtisadi al-islami, kama ilivyozungumziwa katika mafundisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mafundisho mengine yanayopatikana ni kwamba wadhata yaumin, moja katika masiku, kharaja an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila al-musalla, katika sehemu alitoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea sehemu ya kuswali. Faraa an-nasi yatabayauna, wakaona watu wanauziana, huyu ananunua yule anauza, au wako katika mjadala wa biashara. Faqal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'ashara tujar, na akawaelezea enyi wana biashara. Fastajabu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamsikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warafa'u aghnaqahum wa absarahum ilayhi, wakaenda wakageuka kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallam katika mambo ambayo amewaitia ilayhi. Faqal, akasema, inna tujara Yubathuna yawma alqiyama fujaran, hakika wana biashara watafufuliwa yawm alqiyama fujaran, wachafu. Kwa sababu gani? Illa man ittaqa Allaha wa barra wa saddaq wa sadaq, isipokuwa yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika biashara na vile vile wasadaq, na atasema kweli. Hii hadithi rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa at-Tabarani, imepokewa na at-Tirmidhi na Ibn Majah na vile vile at-Tabarani hii hadithi hii. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo ni misingi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea, na ni sisi kujua jambo lingine. Wajua watu wana mfumo ya kwamba yani waona iktisadi lislami mpaka tuwe na taasisi imeandikwa iktisadi lislami. Wewe ukiwa ni mwanabiashara sehemu yote uliopo, kwa hivyo hii ni misingi Muislamu lazima awe nayo, iwe utafanya kati yako na Muislamu au na asiyekuwa Muislamu, kati yako na mashirika ya kiserikali au yasiyokuwa ya kiserikali. Kwa hivyo yani suala lazima kuwe na uadilifu, walau ala anfusikum, japo uadilifu huo ni katika nafsi yako, katika masala ya bei wa shara. Tukimalizia kaifa taktadi bihi sallallahu alayhi wasallam, vipi tunajieka au tunachukulia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama kioo chetu, kioo cha jamii. Kwa hivyo au ni role model wetu vipi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa innaka la'ala khuluqin adhim fi ittiba' wa fi khuluqin wa fi iqtida. Inna Ibrahima kana ummatan. Ibrahim alikuwa ni umma. Wengine wanazuoni wakasema yani bimaana kana rajulun yuqtada bihi, ni kiongozi ambaye yuwafuatwa as a role model. Leo hii ma role models wetu ni kina nani? Inaelezewa financial concepts, inaelezewa mambo ya financial intelligence, yani vipi mtu kuwa na fikra ya kifedha. Tunachukua mifano ile kwa watu wengine. Tunao mifano watu wakituelezea vipi wewe wataka kuwa tajiri, mifano ile tunaichukua kwa wengine, ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Kwa hivyo katika masuala kama haya, kun tajiran aminan wa sadikan fi bai'ik, kuwa mwanabiashara mwaminifu na vile vile mkweli katika biashara yako na katika kitu ambacho wanunua, kama kana yafalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la pili, kun samhan fi bai'ak, kuwa na njia ya upole katika biashara yako, wa sharaik vile vile, na katika kununua na kuuza. Muqtadiyan fi dhalika bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kufuata au kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha la taghushu wala tukhadi, usifanye ghish wala usidanganye wala usilete njia ya kutumia shortcuts, kwa sababu matatizo tunayo katika jamii ni kutumia shortcuts katika biashara zetu. Tuna matatizo mangapi leo? Watu wanaleta sukari zinafichwa, mahindi yanafichwa, na wana biashara wakubwa ni wa Kiislamu. Je, katika mifumo tulionayo tunatoa sadaka? Tuna concept za corporate social responsibility, yani almasuliyatu alijtimaiya tunayo, yani corporate social, yani shirkatu almasuliyatu alijtimaiya. Tuna mifumo ya sadaka na zakawat na auqaf. Je, tunajiunga katika hali kama hiyo? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kaila yakuna dulatan baina alaghniya minkum, ili kusiwe ile mali iko mukhassasa lilaghniya, matajiri peke yake wawe ndio wanafaidika. Ndio maana kukawa kuna mifumo ya zaka, mifumo ya sadaqat, mifumo ya auqaf.
As tools of Islamic financial yani institutions, kama iwe ni njia miongoni mwa zile ala zinazotumika katika taasisi za uchumi wa Kiislamu. Kwa hivyo lazima kupatikane hilo. Kisha la taghush wala tukhada mahma kana dhalika jaliban lilmaksab waribhi fima yabdu, basi usitumie ghushu wala urongo katika masuala yoyote ambayo yanaambatana na biashara, vyovyote itakavyokuwa katika hali ya kimapato, vyovyote. Ikiwa utaona kwamba kuna namna ya kupata profit ambao ni faida, vyovyote itakavyokuwa. Watu saizi kumeingia mfumo wa kumix vitu, kwa hivyo tuna mtihani. Iyaka walhalfa walkadhiba fi bai'ik, jihadhari sana na kuwapa kwa urongo katika biashara. Wallahi ya mapapayo haya yatoka China, au wallahi kitu hichi chatoka Dubai, kumbe kinatoka hapa hapa, yani sehemu hii. Kwa hivyo masuala haya yamo. Fa innahu yudhhibu baraka bai'ak, barakatu bai'ik, hakika mambo haya yanatoa baraka ya biashara yako. Iyaka wa ihtikara sil'a wa raf'i thamanuha mustaghillan hajati annas, basi jichunge sana na uwe na tahadhari katika hali ya kuwa na mfumo wa kuzidisha, kupunguza, na katika masuala ya thamani ya vitu unavyoviuza, thamani ya kitu, ili uweze kuwagandamiza wengineo na uweze kupata wewe kitu kama kile kwa kuwa unafanya hila ya kuitumia ili wengine wasiweze kufanikiwa. Bal irfaq bihim, basi kuwa na upole na vile vile na hali njia ya kuhurumia, watajawuza anhum, ili wao nawe wawe katika njia ya kujifajiri. Akthir min as-sadaqa wasaid alfuqara, basi zidisha sadaqa, zaka, na wasaidie wale ambao ni mafakiri, walmuhtajina, na wenye kuhitaji. Fahadha yanmi malik, yani hadha yunmi, inakuza yani sustainable katika tanmiyatu almustadama au sustainable development ya mali yako. Wayubarik laka fihi, na vile vile inabariki ile mali ulionayo. Na tukimalizia mithalan litajir almuslim, mfano kwa yule mwanabiashara ambaye ni Muislamu mwaminifu, asadiq ambaye ni mkweli, asamh arifq ambaye ana njia ya kusamehe na vile vile upole, na almunfiq yule ambaye yani yuwatoa, alladhina yunfiquna fi sarra wadharra, wale wenye kutoa katika njia ya siri na vile vile katika njia ya dhahiri, au katika njia ya ambao wana yusr na katika njia ambayo wana usri, wana uwepesi, na vile vile njia ya uzito. Takun tijaratuka da'watun lillah, ile biashara yako inakuwa ni da'wa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watakun mimman iqtada, yani na utakuwa miongoni mwa wale waliojigandamiza, waliojifananisha na bikhairi albashar, katika yule mbora ya viumbe ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tuwe katika mfumo ambao ni wa takamul almaarifa, yani maarifa ya ukamilifu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.